Kwa heshima yangu naipokea, asante sana. Kwa jina kama ulivyoita, naitwa Kipepeo, ni mzee wa baraza la Young Africa. Katika yote na yote, siku ya leo tumeamua kuzindua sherehe ya mwananchi tarehe 16, lengo na madhumuni kwenda kumgonga mtu kichwani. Hiyo ndio slogani yetu tuliopanga, ni kumpiga mtu kichwani. Mtu huyo nani, ngojea siku ya tarehe 16 utamjua.
Mzee, kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mara tano zinatosha, sasa hivi wanakwenda kurejea kwenye ufalme wake, lakini kila shabiki wa Yanga ukimgusa anasema tunakwenda kuwagonga kichwani. Kinachowapa ujasiri hasa ni kipi?
Uwezo, sababu na nia tunayo ya kufanya hayo na tunaweza tukayafanya hivyo. Sisi tunakwenda kimpira, lakini kuna baadhi ya watu wengine nimewasahau majina yao kidogo, wao wanakwenda makaburini. Sisi katika uzoefu wetu tunajua anayekwenda kaburini ni kuzika, sio kwenda kupanga mipango ya mpira. Sasa sisi tumepanga, tumetafuta kocha tunaye, tumesajili wachezaji tunao ambao tunawaamini. Kile tunachokihitaji hapana shaka tutakipata kupitia kwa wachezaji wetu. Hicho ndicho hasa tunachothubutu na kutupa jeuri. Uwezo upo.
Wanachokisema sasa hivi ni kwamba pini ama mbinu ambazo mlitumia kuwafunga misimu mitano mfululizo tayari wameshazifahamu, kwa hiyo sasa hivi ni utawala wao.
Utawala haupatikani mdomoni, utawala unapatikana kwa vitendo vinavyoonekana. Sasa wao kama watakuwa wanasema hivyo, hata Unguja walipokwenda walituambia hivyo kwamba wao ndio bora na watachukua kikombe. Hatima yake Hussein Mwinyi kikombe alikabidhi kikaondoka Uarabuni, pamoja na kusema hayo. Kwa hiyo maneno hayavunji kichwa.
Sajili ambazo wamefanya hazikushtui, kwa maana kuna wachezaji wakubwa wenye historia kubwa kutoka mataifa ambayo wametoka.
Hata mwaka tuliowagonga magoli 5 walifanya usajili. Hawakukaa mle wao, hawakucheza kina Mangungu. Mangungu alifanya usajili na wachezaji waliingia uwanjani. Na juzi juzi tu hapa mwishoni mwa msimu uliopita walithubutu kusema kwamba Yanga nani anaweza akamsajili Mpanzu. Tuliwaangalia na kuwasikiliza, tulicheka, tukameza mate, tukakaa chini, tukakaa, tukakutana uwanjani. Nadhani kilichotokea sina sababu ya kukwambia, kama hukukiona kusikia umesikia.
Okay. Kilichotuleta hapa bila shaka ni kuelekea tarehe 12 ambayo itakuwa ni kilele cha siku ya wananchi. Unatarajia kuona utofauti gani na misimu kadhaa iliyopita nyuma siku hiyo?
Ni kumkunguta mtu tu zaidi ya zile ambazo tulizozipata. Leo tunazindua katika hali ya kuzindua. Unajua wahenga wamesema dalili ya mvua mawingu. Tunazindua tu, hali ndo hiyo. Unaona bado wanafunga funga hapo, watu wameshajaa. Maana yake ukiona watu wanakimbilia mahala hapo, mahala pana maslahi, hawawezi kwenda mahali pakavu. Kwa hiyo ninachowaeleza tarehe 16, mashabiki, wapenzi, wanachama wote tujae uwanjani kwenda kuadhimisha siku ya mwananchi na kuwaona wachezaji wetu ambao tuliowasajili mwaka huu. Mimi siiti wachezaji wale, naita visu. Vile visu tulivyovileta pale, waje waangalie visu, alafu ubaya wenyewe vile visu vikali huku na huku, huna pa kukimbilia, ukichika huku kimekukata, ukigeuzikia huku umekatwa.
Unaita?
Sasa yule ambaye atakayeguna na kuona haya ni maneno hayana vitendo, karibu tarehe 16 kwa Mkapa.
Lakini wanasema Sowah anafunga asubuhi, mchana na jioni.
Sowah mtoto mdogo tu. Sowah sisi sio mara yetu ya kwanza yule kucheza naye. Labda wakati ule ulikuwepo hapa, ulikuwa bado kijijini. Sowah tulianza kumpiga kwao. Tulimpiga kwao Sowah. Tukatoka tukaja hapa tukamkunguta Sowah. Sowah mtoto mdogo sana, alitupiga kule magoli mangapi? Matatu. Tukamwangalia tukamwambia we mtoto mdogo subiri. Alivyokuja hapa tulifanya nini? Kilichomtokea mchele aliita msheshe.
Alita?
Msheshe.
Lakini wanasema si mmoja tu.
Hao ndo Yanga tulivyo.
Wachezaji wengi wenye quality wameshuka pale.
Kwa hiyo kama wachezaji wenye quality wameshuka pale na Yanga, yani
Wanasema uteja sasa basi.
hayo ni maneno sio vitendo. Tungojee tarehe 16 halafu tuangalie. Nimekwambia sisi hatuna uzoefu wa kwenda makaburini.
Hatuendi sisi makaburini. Yanga hujawahi kumuona kwenda. Sisi kwenda kwetu kwa watoto yatima, maana wale watoto wanataka wasaidiwe, hali zao dhaifu, wamefiwa.
Kwani kuna wanaoenda makaburini?
Hata Mungu. Wewe bwana unakuwaga wapi? Watu wametoa na nauli kwenda Iringa bwana, kwenda katika kaburi la bwana Hans Poppe.
Wapi hao?
Lakini lengo
Wamekwenda.
Kwani kuna ubaya?
ilikuwa ni kwenda kuzindua wiki ya Simba Day.
Naenda kufanya maombi.
Sasa Simba Day ndo kwenda kusema kwamba wewe uliolala hapa tumechoka kufungwa na Yanga, tunaona aibu.
Kumbe walisema hivi.
Tena kwa kuwasikia na kuwaona nikikaa.
Ulikuwa unaomba unaongea?
Kwani kuna ubaya?
Kuomba ni kuongea ni maombi. Huwezi ukaomba ukiwa kimya, utaomba nini? Lazima useme Mungu nipe, hilo ni neno. Lazima, na wao wamefanya hivyo, tumewaona. Sasa sisi kwa uzoefu si ubaya.
Kwani ubaya?
Nataka nikwambie kitu. Kila kitu kina mahala pake, kina wakati wake. Ukisikia neno kaburini, basi wewe umekwenda kuzika. Huwezi ukaenda kuchukua ushindi kaburini. Kaburini kuna ushindi gani?
Kwa Simba wamejizika.
Wamejizika na watajutia yale walioyafanya, na hawana reference tu. Kama wangekuwa na kumbukumbu wangekumbuka Unguja, si walikwenda katika kaburi la Mzee Ali Hassan Mwinyi, kilichowakuta nini?
Wanasema na ukimsikiliza semaji anakuambia hiyo safu ya mbele ya ushambuliaji kuanzia kwenye central midfielder ni hatari zaidi ambayo itakwenda
Na, basi ndio hatari haipo. Uwezo, sababu na nia tunayo ya kufanya hayo, na tunaweza tukayafanya hivyo. Sisi tunakwenda kimpira, lakini kuna baadhi ya watu wengine nimewasahau majina yao kidogo, wao wanakwenda makaburini. Sisi katika uzoefu wetu tunajua anayekwenda kaburini ni kuzika, sio kwenda kupanga mipango ya mpira. Sasa sisi tumepanga, tumetafuta kocha tunaye, tumesajili wachezaji tunao ambao tunawaamini. Kile tunachokihitaji hapana shaka tutakipata kupitia kwa wachezaji wetu. Hicho ndicho hasa tunachothubutu na kutupa jeuri. Uwezo upo.
Wanachokisema sasa hivi ni kwamba pini ama mbinu ambazo mlitumia kuwafunga misimu mitano mfululizo tayari wameshazifahamu, kwa hiyo sasa hivi ni utawala wao.
Utawala haupatikani mdomoni, utawala unapatikana kwa vitendo vinavyoonekana. Sasa wao kama watakuwa wanasema hivyo, hata Unguja walipokwenda walituambia hivyo kwamba wao ndio bora na watachukua kikombe. Hatima yake Hussein Mwinyi kikombe alikabidhi kikaondoka Uarabuni, pamoja na kusema hayo. Kwa hiyo maneno hayavunji kichwa.
Sajili ambazo wamefanya hazikushtui, kwa maana kuna wachezaji wakubwa wenye historia kubwa kutoka mataifa ambayo wametoka.
Hata mwaka tuliowagonga magoli 5 walifanya usajili. Hawakukaa mle wao, hawakucheza kina Mangungu. Mangungu alifanya usajili na wachezaji waliingia uwanjani. Na juzi juzi tu hapa mwishoni mwa msimu uliopita walithubutu kusema kwamba Yanga nani anaweza akamsajili Mpanzu? Tuliwaangalia na kuwasikiliza, tulicheka, tukameza mate, tukakaa chini, tukakaa, tukakutana uwanjani. Nadhani kilichotokea sina sababu ya kukwambia, kama hukukiona kusikia umesikia.